Mwambie mwenzio, inawezekana umzima katika mwili, lakini ni mgonjwa kwenye maeneo mengine. Hebu jitathmini, hebu jitathmini. Yesu hakutembea na wagonjwa, alianza kushughulika na tatizo la ugonjwa ili huyu mtu atangaze habari zake kwamba yeye Yesu ni yote katika yote, si katika kuokoa tu, katika yote. Yote asubuhi tulikuwa tunazungumzia yote. Yesu ni yote katika yote, hakuna kilichomsumbua kwa Yesu Kristo. Mtu anayenielewa aseme amina, apige makofi. Amempata yeye ambaye ni yote katika yote. Asubuhi tulikuwa tunasema habari ya yote. Ukiniambia Yesu ni yote, nakubali. Hakuna kwake upungufu wowote. Yeye alikaa na wagonjwa aliponya, alikaa na wenye njaa walikula mikate, walikula samaki. Sema amen. Alipokaa kila mwenye uhitaji alipata uhitaji wake. Na Yesu, sema ehe, sema ehe. Na Yesu alisema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hata sasa Yesu ndiye anayesema na wewe, hata Yesu ndiye anayefanya usiku yako igeuke kuwa asubuhi, usiku yako igeuke kuwa asubuhi. Kitabu cha Waebrania 13 anasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema leo, sema leo, sema leo. Jana, leo na baadaye. Kwa hiyo yeye ndiye aliye na majibu yako. Yeye ndiye anayesikia kilio chako. Yeye alilia ili wewe usilie. Yeye alipigwa ili wewe upone. Sema amen. Hilo ni neno kutoka makao makuu ya kule mbinguni ambayo ni www.com. Kwenye Biblia neno la Mungu lishuke likuponye. Neno la Mungu ni mkate. Sema amen. Naona watu wakianza kushibashiba sasa. Naona joto la Roho Mtakatifu. Naona meno yanaanza kutoka. Usiku wako ugeuke kuwa asubuhi. Usiku wa kilio chako ugeuke kuwa asubuhi. Nyota njema inaonekana asubuhi, wala sio mchana, wala sio jioni. Sema amina. Tutawaangalia watu wachache ambao walikuwa wanatembea kwenye kilio cha usiku, kitageuzwa kuwa furaha ya asubuhi. Asubuhi ni habari njema. Asubuhi ni habari njema. Naona watu fulani wakitembea kwenye asubuhi. Naona watu wakitembea kwenye asubuhi. Asubuhi kilio kitageuzwa kuwa kicheko, huzuni itageuzwa kuwa furaha. Sema amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Unajua, sikiliza, aliyegeuziwa usiku ukawa asubuhi atasema habari za asubuhi. Yeye ambaye hajageuziwa usiku kuwa asubuhi atanena habari za usiku. Nanena habari za asubuhi, maana nimegeuziwa usiku wangu umegeuka kuwa asubuhi. Kilio changu kimegeuka kuwa kicheko, huzuni yangu imegeuka kuwa furaha. Sema amen. Ninamsema aliyebadilisha maisha yangu, ninamsema aliyegeuza kilio changu kuwa kicheko. Sema amen. Huyu huyu aliyegeuza kilio atageuza kwako. Huyu huyu aliyegeuza usiku kuwa asubuhi atageuza kwako leo, wala sio kesho, leo. Haleluya. Kuna usiku wa kwenye biashara. Mimi nasema leo utageuka kuwa asubuhi. Kuna usiku kuwe na mabadiliko. Yesu ni mleta mabadiliko, anayebadilisha kutoka giza kupelekwa kwenye nuru, kutoka kwenye kushindwa kupelekwa kwenye kushinda. Haleluya, haleluya.